Tumeweza kukutana tena sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu neema zote huwa zatoka kwa Mwenyezi Mungu,
Bismillah.
chochote utakachokipata katika neema basi ni kutoka kwa Allah. Hili au huu mwezi wa Ramadhani ni miongoni mwa neema kubwa kwa Muislamu. Nikisema ni miongoni mwa neema kubwa kwa Muislamu ni kwamba sahihi ndio wakati tunajikurubisha kwa Allah Jalla Jalaluhu, ndio wakati tuelekea peponi, ndio wakati twakimbia moto, ndio wakati tumekuwa na nguvu kumshinda hata yule Iblisi ambaye kwamba ni al-ain ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni tushukuru shukurani za dhati kumrejeshea Allah kwa kutupa wakati na kutupa afya na kutupa uhai kuweza kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani na kuweza kutekeleza ibada ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Darasa yetu ya leo, Al-Akh Salabudu ametueleza kwamba tumweleze Habibu Najjar. Habibu Najjar ni mmoja katika watu wema waliomo ndani ya Al-Qur'an, walioeleza na Al-Qur'an Al-Karim. Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Na kulingamana habari zake zimeelezwa katika suratu Yasin. Tuonelea kwanza tueleze ad-darsul mustafadu min surati Yasin, darasa ambazo kwamba tunazopata zenye faida ndani ya suratu Yasin. Qur'ani yote unaposoma mwanzo alhamdulillah mpaka kula a'udhu birabbin nas, huwa zina faida kemkem, maani yake ni makubwa sana. Hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema ya kwamba leo ingekuwa Qur'ani yale maani ambayo kwamba yaliyomo ndani watu wakawa wanayachambua kuyapata, basi wangechukua bahari kwamba ni wino na miti kwamba ni kalamu, la nafidha albahru qabla an tanfadha kalimatu rabbi, bahari ingemalizika, wino ungemalizika, hiyo miti tungechonga kila siku kama vile tunavyochonga penseli zingemalizika. Maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, maani yake na kheri zake hazingekuwa ni zenye kumalizika. Ni maana ya kwamba ukisoma mwanzo mpaka mwisho, kila siku yachipuza maana mpya. Wewe jiangalie wakati unaposoma Al-Qur'an. Ukisoma mara kwanza huwa kuna vitu unaviona na unavifahamu. Ukirudi mara pili, ajabu ni kwamba hufutuka vingine ambavyo kwamba sivyo vile vya mwanzo ambavyo kwamba ulivyosikia. Kana wale ambao kwamba wanaotoa darasa, sio kina sisi ambao kwamba hatujakuwa ni watu ambao kwamba wenye ufasaha wa kueleza, wale ambao kwamba waliobebea ilmu al-kalam, ilmu al-fasaha, ilmu al-bayani wa ilmu al-badi', utakapowasikia wanavyoeleza Al-Qur'anul Karim, maani zake, wanavyoeleza Qur'ani, wanavyoeleza bayani ya Al-Qur'ani, utapata kila mmoja anaeleza vile ambavyo kwamba ulivyokuwa hujawahi kusikia.
Mpaka wengine wamepewa ni khawatir katika wakati wa kueleza Al-Qur'an, waeleza vitu ambavyo kwamba mpaka mwenyewe akili wakati mwingine pia hazikubali kwa yale ambayo kwamba unaoelezwa na wanazuoni wetu waliobobea katika Al-Qur'an Karim. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba Qur'ani mwanzo mpaka mwisho unapozingatia, ndio tukaambiwa tuzingatie wakati tunaposoma. Faida yako kuipata kwa ukubwa sana ni wakati unapoisoma izingatia, fala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubihim aqfaluha. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu tuambia afala yatadabbaruna, hawazingatii. Ukizingatia utapata mambo ambayo kwamba hujawahi kuyasikia. Ndio wanazuoni wakatuambia wakati tunaposoma ni tuwe twazingatia, kwa sababu kuzingatia ndio faida kubwa kuliko kuisoma bila ya kuzingatia kama kasuku. Kuna watu husoma kama kasuku, kuna wengine husoma hata ulimi hautingishiki. Na wanazuoni wamekataa kusoma Qur'ani bila kutingisha ulimi, kama vile ukiswali, Imamu Hanafi anaeleza unaposwali ukasoma Qur'ani bila ya kutingisha ulimi, swala yako haisihi. Swala yako haisihi, yani umesimama tu wasoma kimoyomoyo. Naam, soma kimoyomoyo, lakini kwambia tingisha ulimi hata japokuwa utajisikiza mwenyewe wakati unaposoma, asisikie mtu mwingine, asisikie mtu mwingine, ndio swala yako kusili. Na wakasema mtu anayesoma Al-Qur'ani basi ajaribu wakati anaposoma Al-Qur'ani atingishe ulimi. Si maana kama utingishi ulimi upate thawabu. Qur'ani yenyewe kuiangalia tu ni ibada, kuiangalia tu bila ya kusoma ni ibada, ukitaka kuangalia kujua maana yake. Sasa unaposoma ukitingisha ulimi na ukawa unazingatia yale unayosoma, hilo huwa ni bora zaidi wakati katika usomi wako, tofauti na kule kusoma bila kutingisha ulimi. Kwa hivyo Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Qul a'udhu birabbin nas, Suratul Nas kama sikosei, si ndio? Yote unaposoma ina maani ambazo kwamba unazozijua wewe, na kuna maani na khawatir ambazo kwamba hujapatapo kuzisikia wewe. Ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amezihifadhi, na wale ambao kwamba wenye kuzieleza ni uchache wa ilmu yao, lakini hawajafikia upeo wa kuieleza Qur'ani kama vile Allah Jalla Jalaluhu anavyoielewa mwenyewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumzungumzia Al-Habibu Najjar ambaye yuko ndani ya suratu Yasin. Ikhwat al-Amajid, suratu Yasin kwanza ni sura ambayo kwamba zimekuja hadithi nyingine kuambia ni dhaifu, nyingine kuambia ni maudhui, kusifia ule utukufu wake, kueleza zile fadhila yake. Na kabla hatujafika huko, Suratu Yasin ni maneno mawili, Yasin, Yasin, yeye na sini tu, ni katika moja ya ijazul Qur'an. Nikizungumza ijazul Qur'an ni challenge ya Al-Qur'an Al-Karim. Challenge hii ni kwa njia gani? Zamani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu tueleza jina la Yasin ama jina ya suratu Yasin, tuanzie hapa. Zamani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipokuwa akiwatuma mitume wake kwa umma, akiwapa miujiza kulingamana na yale mambo ambayo kwamba waliobebea umati ule. Angalia, Nabii Allah Musa alikuja kwa umma waliokuwa wamebobea uchawi, waliokuwa wamebobea uchawi, na ndio kila kitu ambacho kwamba Musa akikifanya wake wakisema inna hadha la sihrun, Wakisema ni uchawi, kwa sababu wao wamebobea uchawi, ndicho walichobobea. Sasa Mwenyezi Mungu naye Jalla Jalalu akampa Musa fimbo yake, ikawa ni masala nini? Falqa asahu fa idha hiya thu'banu mubin. Jamaa akaleta vijinyoka vyao pale, ganga jamna zao. Musa akaleta fimbo yake ikawa wameza meza, kwa sababu wale watu ilikuwa hakuna njia nyingine kuvunja zile hoja zao za uchawi mpaka Musa naye apewe muujiza ya kungangamiza uchawi. Na wakati wa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam walikuwa ni watu ambao kwamba wa utabibu, wengine kuambia ndio akawa ubriul akmaha wal abrasa wa uhil mauta. Sasa wakati wa Mtume Muhammad, Waarabu walikuwa wamebobea katika uzungumzaji wa Kiarabu, maneno ya nini? Ya Kiarabu. Ndio utapata wakati mwingine wakitafutwa wale mabingwa wa lugha ya Kiarabu na albayan na ufasaha, wale waje wamchallenge Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ambazo kwamba Mtume alizokuwa anazungumzia kupitia Al-Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu katika kuwekea tahaddi, kuwapa challenge hawa watu, akawa wao wanasema ya kwambia, wakisema huyu Muhammad maneno yake ni ya kichawi. Pia walimtaja in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qaulul bashar, wakisema mtume akipewa na mtu ambaye kwamba iko sehemu za Yamama akiitwa Rahman, wa man rahmanu qalu, kama Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akiuliza. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia, jamaa, msishindane nyinyi, muona haya ni maneno ya binadamu, maneno yenu, maneno kwamba ya Kiarabu. Nawapa mfano mdogo, Yasini, mfano Yasin harfu mbili, basi leteni, fatu bi suratin mithli wad'u shuhadakum min dunillahi, au fatu bi ashri suwarin mithli muftarayat. Kama nyinyi mwaona kwamba haya ni maneno ya mwanadamu, basi na nyinyi kaeni kikundi chenu mupange, mulete sura 10 kama hii ni Al-Qur'ani iliyosema, kama mwaweza. Au acheni sura 10, fanyeni sura moja, fatu bi suratin mithli wad'u shuhadaakum min dunillah. Sasa Mwenyezi Mungu akawa anawapa tahaddi kwa ijazu al-Qur'an, Yasin, hurufu al-muqatta'a tapata nyingi, Qaf, Yasin, Swad, ziko nyingi sana, Hamim, zote hizi ni hurufu ambazo kwamba maana yake ni Allah anayejua. Wengine wamezitafsiri Twaha, wengine wamezitafsiri, lakini lengo la kuletwa hizi hurufu ambazo kwamba ni moja ama mbili, ama hurufu almuqatta, kaf, ha, ya, ain, swad, ni Mwenyezi Mungu aonyesha ule ubingwa wake wa lugha, kisha akawaambia wale wabingwa ambao kwamba wanaodai kwamba ni wabingwa wa lugha, leteni nini? Si nyinyi mwasema hii Qur'ani maneno ya Muhammad ni maneno ya binadamu, maneno ambayo kwamba yasiokuwa na mashiko, basi na nyinyi leteni kama hili. Lakini wakashindwa, wakashindwa kwa sababu ni utendakazi wa Allah jalla jalalu, ni miongoni mwa miujiza Allah jalla jalalu aliyompa Mtume Muhammad, miujiza baqiya ila yaumil qiyama, miujiza iliyobakia mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo jina la kwanza ni Yasin, na jina la Yasin pia huenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika majina yake mmoja jina la Mtume ni Yasin. Jina lingine ambalo kwamba laitwa Yasin, suratu Yasin, hilo Habibu Najjar, ni miongoni mwa sura mwa jina la nini la suratu Yasin ambazo kwamba zimeelezwa na wanazuoni. Hata ukisoma Al-Itqan fi Ulumi al-Quran, kitabu cha Imamu Suyuti, utapata ndani yake kwamba Habibu Najjar ni miongoni mwa jina ambalo kwamba liopewa suratu Yasin, na mengi ambayo yameelezwa katika kuelezwa jina la suratu Yasin yako mengi sana. Ukiangaliwa kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jalla Jalalu ameliita kwa jina la nini? La hifadhi, kwamba la muhifadhi mwanadamu Kwa kila shari ambalo kwamba linalohitajiwa linalofuatia, yani shari anayotakiwa mwanadamu kufanyiwa wakati ukisoma suratu Yasin. Suratu Yasin hukuhifadhi kwamba ni sura ambayo kwamba ya kuenea, ni qalbul Qur'ani, kwa hadithi ambayo kwamba zimekuja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna likulli shay'in qalban wa inna qalbal Qur'ani Yasin, faman qaraa Yasin faqad qaraa jamia alquran, kwamba kila kitu kina moyo, kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'ani ni nini? Ni suratu Yasin. Mwenye kusoma suratu Yasin, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman qaraa suratu Yasin faqad qaraa alqur'ana jamia, ama qaraa jamia alquran. Yule ambaye kwamba atakayesoma suratu Yasin ni maana amesoma Qur'ani yote. Kwa hivyo ni majina yamekuja kila aina ya majina kueleza utukufu wa suratu Yasin. Ukisoma wahifadhika na mashari ya dunia, ukisoma Mwenyezi Mungu kuteremshia rahma, ukisoma Mwenyezi Mungu akuteremshia baraka, kama Ibn Kathir anavyosema na baadhi ulama wanavyosema katika khasa au khasais ya sura hii Yasin, kwamba haisomewi jambo lolote, la tuqra inda amrin asirin illa yassarahu Allahu ta'ala, kwamba halisomewi katika mambo mazito isipokuwa lile jambo zito huwa lepesi. Ndio utapata hata kenda kwa wenye kutaka kusomewa kuzunguliwa, kwambia soma suratu Yasin, wengine ukupa idadi soma 7, wengine kuambia soma 40, wengine wakadha wakadha. Maana yake ni kwamba wanazuoni wamepitisha moja kwa moja kwamba unaposoma suratu Yasin zito huwa lepesi, zito huwa lepesi. Na huu mmoja katika wanazuoni waliosema ni Ibn Kathir, ni Ibn Kathir. Unapomsomea yule mwenda zake mambo yake huwa mapesi katika kaburi, na ndio imekuja ile hadithi, ingawa baadhi ya wanazuoni wasema ni dhaifu, iqra'u ala mautakum suratu Yasin, iqra'u ala mautakum suratu Yasin, someeni wafa wenu. Mauti ni aliyekufa. Almuhtadhir ni yule ambaye kwamba anayehudhuriwa na nini, yuko katika kufa. Kuna almuhtadhir na almaut. Muhtadhir ni yule ambaye kwamba yuko katika firashi almauti, amehudhuriwa na Jibrili, watolewa roho. Lakini aliyekufa kwa neno hili mautakum suratu Yasin, wanazuoni wameifanyia kwamba ni hadithi dhaifu. Naam, tuchukulie ni hadithi dhaifu, lakini hawa hawa wanazuoni wamekwambia ya kwamba ni asomewe. Mmoja ni Yusuf Abdul Hayy, mmoja katika wanazuoni sahihi wako Sudan, katika Majmaul Ulama waliomo ndani ya Sudan, alipoulizwa, hata makta nadhani itakuwa ipo kwenye YouTube, akiulizwa kuhusu kumsomea maiti suratu Yasin, akasema naam, hadithi ipo ingawa ni dhaifu, lakini kwamba ni udhaifu haikatazi kumsomea nani yule mwenda zake hii suratu Yasin. Akaeleza kwamba suratu Yasin ni sura ambayo kwamba imeeleza ahwalul qiyama, mwisho mwisho utapata imeeleza masala ya qiyama, yampa bishara mtu mwema, yampa nini wa'di mtu muovu, utapata soma kule mwisho, wadharabana mathalan wanasiya khalqahu qala ma yulidhama wa yaramim, zimeelezwa. Wamtazu alyawma ayuha almujrimuna ala ma ahdi ilaykum ya bani adama la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni. Ni mwisho mwisho utapata zaelezwa mambo ya alqiyama. Sasa akasema kusomewa mwenda zake humpa bishara ya kwamba akiwa ni mwema yuenda mahali pema, na ikiwa ni yule muovu basi wamueleza mahali pake penda. Ni mengi sana. Kwa hivyo wanazuoni wamesema kwamba unapomsomea yule maiti humshukia rahma, wa kaanna qira'ataha inda almaiti litunzila arrahmata walbarakata na kisha wayashala alayhi khuruj arruhi, wallahu ta'ala a'lam. Wa naqala al-imam Ahmad an ba'd al-ilmi qawluhum kana al-mashyakhatu yaquluna idha quri'at yani surata Yasin 'inda al-mayyit khaffafa Allahu anhu biha.
Ibn Kathiri anasema yule mwenda zake anaposomewa suratu Yasin huturukiwa na rahma, hushukiwa na baraka, sawa, na huwa wepesi hata yule ambaye kwamba aliyehudhuriwa na malakul mauti kutolewa roho. Wakati unapomsomea suratu Yasin mwenda zake, yule malakul mauti huitoa ile roho kwa uwepesi. Ndio utapata watu wengine wakati akimwona mtu enda zake husomewa nini? Suratu Yasin. Si maana kuna mmoja nakumbuka katika wazazi wetu zamani zamani, kisha ambapo kwamba ametolewa, walikuwa hawakusoma. Sasa waliko katika safari watu watatu. Usione kwamba suratu Yasin anaposomewa yule aliyehudhuriwa na umauti kwamba ni kuhalalishwa. Walikuwa na fikra yao kwamba huyu ni kuhalalishwa. Sasa mmoja katika wale watu watatu hawakusoma, watu watatu hawakusoma. Sasa mmoja akawa ni mgonjwa, lakini si ugonjwa wa kwamba yeye hakutarajiwi tena kupona. Yuko mgonjwa ambao kwamba akiwa ni mgonjwa kitandani huwasemi kwamba huyu atakufa, lakini kimoni mwako asema huyu hana maisha marefu, si ndio? Wako kama hawa. Sasa kuna wengine ambao kwamba ni wagonjwa, lakini si ugonjwa wa kumfanya yeye mpaka wewe mkatie tamaa kwamba yuondoka. Sasa katika hawa watu watatu wote hawakusoma, mmoja akawa ni mgonjwa. Sasa dawa hakuna, dawa hakuna. Nimekumbuka kisa niliotolewa na wazazi wangu, na ni watu wote nawajua majina yao, sina haja ya kuwataja. Na mmoja niliwahi, wawili niliwahi kuwaona, mmoja nikiwa mdogo niliwahi kumuona udogoni mwangu, na mmoja alikufa pia na ufahamu kwamba wawili kwa ufupi walikufa na ufahamu wamekufa. Jamaa akasema hatujui kusoma Qur'an, wamemfunika nguo pale, hatujui kumsomea Qur'ani. Sasa kiliopo huyu atakufa akiwa ni mzoga, lete kisu tumchinje, kwa sababu itikadi yao walikuwa na itikadi ya kwamba anayesomewa Yasin ni mtu ambaye kwamba hufa hali ya kuwa si mzoga, kwamba maiti akifa kama mbuzi kama kuchinjwa si anakuwa mzoga, kwamba amekufa mpaka achinjwe ndiye amehalalishwa, si ndio? Sasa jamaa akasema hatujui kusoma sura ya Yasin na huwa atakufa akiwa ni mzoga. Sasa kiliopo lete kisu tumchinje kama hajakufa mzoga. Jamaa yuwasikia tu kule kwenye nini blanketi lake ama la chini, kumbe hii maadui atakumchinja, ndio ikawa ni dawa yake kuhitajwa kisu kwamba atakufanywaje, kuchinjwa asife kwamba ni mzoga, kwamba wao hawajui kusoma suratu Yasin. Lakini haikuwa maana hiyo kwamba ule usomaji wa kumsomea mgonjwa aliyekuwa katika kitanda ni kumtia halali asife ni mzoga, la. Usomaji wa kumsomea yule ambaye kwamba yuko kwenye kitanda suratu Yasin wakati anapokufa, wanazuoni wamekuja wakatueleza wakati ule yule mwenye kumtoa umauti uroho yule ambaye kwamba ni nani? Ni Israeli, sawa, malakul maut, huwa anamtoa kwa nini? Kwa upole, kwa sababu utoaji wa roho ni chungu sana. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inna lilmaut la sakarat, kwamba umauti una uchungu. Wenyewe wameeleza kana kwamba kuchukuliwa mbingu na ardhi, kubamizwa, wewe unaotolewa uchungu wake. Unaziona anavyoeleza. Wengine wanaeleza kana kwamba unavochunwa vile, wengine waelezwa kana kwamba sufuria la maji ya mafuta ya moto amechomeka, amechemka sana, uingizwe ndani, na zaidi ya hayo. Huo ni mfano watolea, lakini ni zaidi ya hivyo kwamba uchungu wake ni zaidi wa kwamba wewe uchukuliwe mbingu na ardhi uwekwe ndani alafu ubanwe. Ama uchungu wake ni zaidi ya sufuria chungu lenye mafuta ya moto yamechemshwa kisha utiwe ndani. Ama ni zaidi ya mtu akiwa na mbuzi ana nini, anachunwa. Sasa utasawirisha ni uchungu wa aina gani? Almuhimu ni kwamba utolewaji wa roho, yule ambaye kwamba anayotolewa roho ndiye anayesikia ule uchungu wa utolewaji wa roho. Sasa tu wanazuoni, akiwa mmoja ni Ibn Kathir na Imamu Ahmad, asema ya kwamba wakati anaposomewa Yasin, Yule ambaye kwamba ni muhtadhar, ambaye anakufa, ambaye yuko katika nini, firashul maut, ni kwamba yule mwenye kumtoa roho humtoa kwa upole, humtoa kwa usahali. Na wakasema Imamu Ahmad ameeleza, kana almashyakhatu yaquluna. Imamu Ahmad ni mmoja katika wanazuoni wetu wanne wa madhahibu alfiqhiyya, ni imamu ahlu sunna wal jamaa anavyosifiwa. Asema walikuwa mashekhe wetu wanasema, idha quri'at yasin au yani yasin inda almayiti, Yasin anaposomewa maiti, khaffafa Allahu anhu biha, Mwenyezi Mungu mkhafifishia yule ambaye kwamba ni maiti kwa kusomewa kwake suratu Yasin adhabu ambazo kwamba anazipata. Sasa haya ni masala ambayo kwamba yana ikhtilafia kwa wanazuoni. Kuna ambao wanaotaka kumsomea na kuna wengine kwamba hadithi zinazotumiwa ni dhaifu. Sawa. Sasa lakini ubora kwa mwanadamu akifikiria, je, nikimsomea huyu, hii ni Qur'ani, ni jambo ambalo kwamba ni nzuri ama ni baya? Na siku zote maraau almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasanan, lolote ambalo kwamba Waislamu wataliona kwamba ni zuri, basi wanapolifanya na kwa Mungu pia huwa ni nini? Ni zuri. Wama raau almuslimuna sayi'atan fahuwa inda Allahi sayyi'an, na analoona Muislamu au Waislamu ni ovu, basi kwa Allah jalla jalaluhu pia ni ovu. Sasa wewe kwako wewe ukiona ni zuri kumsomea mwenda zake au kumsomea yule ambaye kwamba anatolewa roho, ikiwa mategemezi yake ni mategemezi ya hadithi dhaifu, ikiwa ni mategemezi yake ni mategemezi ya wanazuoni, basi kwako wewe ni zuri, soma, ukatazwi. Ikiwa wewe wachukulia ni baya kutumia hadithi dhaifu kufanyia kazi, basi kwako ni baya. Kwa hivyo usimkajeli yule ambaye kwamba anayemsomea wake kwa kutumia hadithi gani dhaifu, au kutumia maneno ya mwanachuoni wake mtegemezi kwake, au kutumia kwamba bila mwanachuoni au hadithi dhaifu kwake yeye tu akili yake ameona hili jambo ni bora, kwa sababu leo isingekuwa kuna Qur'ani, leo kusingekuwa kuna hadithi, basi ingekuwa akili ya mwanadamu ndio inasimama mahali pa hoja. Mwanadamu akili yake ingekuwa inasimama mahali pa hoja, kwa sababu akili ya mwanadamu automatically ina upelekeo kwamba hili jambo ni zuri nikifanya. Hata lile jambo baya unapolifanya wewe, roho yako yakwambia nafanya, lakini hili ni baya, nafanya hili ni baya. Roho yako yenyewe yakwambia lile baya, hata kama walifanya, yakwambia wazi ya kwamba wewe wafanya, lakini nini ni baya. Na wakati unapofanya ni zuri, wasikia ile moyo wako mkundufu, wasikia raha wakati unapofanya. Takupa mfano mmoja ambao kwamba kiakili tu hautaki dalili ya kwamba ni zuri. Wewe uvutaji wa sigara wako tu, kwa wale wanaovuta sigara, unapovuta sigara akili yako kuambia hili jambo nalifanya, lakini basi halisihi, hili nzuri. Wavuta sigara ukiwa choni, chakula unaenda kula choni. Wavuta sigara ukiwa wapi? Choni, chakula wala choni. Sasa kule kula choni tu akili yako kwambia angekuwa ni nzuri singelipitisha huku. Au utafunaji wako wa miraa watafunia choni, nyama unaenda kutafuna choni. Akili tu kwambia kwa kule unavyofanya na sehemu ambazo kwamba unazofanyia yale mambo, tayari huwa akili yako kwambia haya si mazuri. Almuhimu, akili ya mwanadamu ikiwa lile jambo unalolifanya linaleta raha kwako, basi ujue ni jambo lile kwako wewe ni la usawa aghlabia. Akili linapofanya lile jambo la kataa, lakini wafanya tayari pale jambo lile lishakuwa nini, lishakuambia akili yako kwamba hili jambo. Kwa hivyo kwa mwanadamu anayefanya kumsomea aliye wake Yasin, ikiwa ametangulia mbele za Allah na Qur'ani, jumhurul fuqaha wa madhahibul arba'a wamepitisha waweza yafaa kumsomea mwenda zake.
Wengine kwamba Imamu Shafi'i amepinga, lakini mujaddid Imamu Nawawi kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i amekuja akasema ni jambo ambalo kwamba lafaa. Almuhimu umkusudie yule ambaye kwamba unamsema thawabu hizi zimwendee fulani, ndio akasema umtaje yule ambaye kwamba unaye mkusudia katika madhhabu ya Shafi, mpaka umkusudie yule unayemtaja. Allahumma ahdi thawaba hadha li fulani wa bin fulani wa ibn fulani, katika madhhabu ya nani? Ya Shafi. Wengine kwamba la, maadamu ni Qur'ani umemsomea maiti bila kukusudia, usimtaje moja kwa moja fika. Almuhimu ni jambo ambalo kwamba lipo la kubalika kwa wanazuoni, na wapo wengine ambao kwamba kwao nini halikubaliki. Sasa kinachofuata nini? Ni wewe mwenyewe wafuata jambo gani? Na siku zote la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Wanazuoni kwambia lile jambo ambalo kwamba watu waliokhalifiana ukilifanya yule ambaye halitaki hafai kutilia kajeli, hafai kutilia kajeli. Mfano kuleta kunuti, wewe hutaki, mimi ninaoleta kunuti hufai kunitilia kajeli. Na wewe ambao kwamba hutaki kuleta kunuti, mimi kikuona kwamba wewe hutaki kuleta kunuti, sifai kutilia nini kajeli. Kwa hivyo anayefanya kunuti, yule ambaye kwamba hafanyi hafai kumtia kajeli yule anayeleta kunuti, na yule ambaye kwamba haleti kunuti, wewe unaleta, hufai kumtilia kajeli yule ambaye kwamba asiyeleta kunuti. Kwa hivyo yule anayesoma Qur'ani kwa maiti wake, wewe usiosoma hufai kumtilia kajeli, na wewe usiosoma Qur'ani kwa maiti wako, yule ambaye kwamba anayesoma hafai kumtilia nini? La yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi, lile ambalo kwamba wanazuoni wamefanya ijmai na wameafikiana, wewe ukitoa uberu wako, uberu ni kutoka kando, yani kutoka katika kaida, hapo ndio utatiliwa nini? Angalia mwanachuoni Ahmad ibn Hanbal asema hivi, Malik asema hivi, Shafi asema hivi, Hanafi asema hivi, Auza'i asema hivi, Dhahiri asema hivi, wewe lakini ukasoma hapa ni hivi. Wanazuoni waliobobea wamefikiana, wewe wajitoka sasa hivi kwa ni hivi. Sasa wewe ndio wako kuangalia. Almuhimu, hii ndio suratu Yasin ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia iqra'u ala mautakum suratu Yasin, wasomeeni wafa wenu sura ya Yasin. Ikiwa unahitaji msomee, ikiwa uhitaji usimsomee, anayemsomea usimtie kajeli. Inshallah tutakomea hapa. Kuna mmoja aliniuliza, nataka kuuliza swali, sijui yuko, sababu darasa yetu mwisho ni saa 8, si ndio? Hizi dakika 10 kama kuna swali tuulize ili tupate nafasi nzuri ya kulala. Naona kidogo, naona darasa limekweza watu mpaka wengine wamelala, ama ni maana tukuzoea saumu mpaka Ramadhani. Ndio Mtume akatufundisha. Kuna moja Mtume alitufundisha, si waponi mliolala, endeleeni kulala lakini nasema ule ukweli wa Mtume na wanazuoni waliosema sema ile saumu ya Rajabu, wanazuoni aliyokuwa akifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya mazoea, ikiingia Ramadhani ana nguvu za kufunga, isipatikaniwa wakati wa kulala, ili ibada iwe nyingi. Mmoja akiwa ni Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataiful Ma'arif asema fikra ya Mtume kufunga Shaabani ni kwamba upate zoezi ukiingia kwenye game ya Ramadhani, si ndio? Watu wakitaka kucheza mpira kwanza fanya warm up, si ndio? Ukiingia kwenye game mshipa yote shashika moto, damu zatembea vizuri, hakuna kuchoka. Sasa ndipo pale tulipoacha kufunga Shaabani, ikiingia Ramadhani kana kwamba tumewekwa kwenye ICU wa saumu. Tufahamiana Waislamu, tujaribuni mambo ya Kiislamu tuyafanye, kwa sababu kuna mengine ukiyafanya ukupa mazoea, wakati linapokuja la wajibu ukawa unalifanya kwa njia wepesi, kwa sababu sasa alhamdulillah hatujui watu wamechoka na darasa mapema, ama umechoka na saumu mapema. Darasa sasa 8 haijafika. Haya, kama si darasa saumu mapema, leo ni 3 ama ni 4 leo kwa wengine, baada ya siku 28 sijui kimalizika tutakuwa tumekufa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na nguvu tuweze kufunga na usingizi kwa mwenye kufunga ni ibada, hasa Ramadhani.
Hatuwezi kutilia kasoro, ni ibada kuliko kutoka nje kwenda kukaa pale barazani kuzungumza isiyokuwa na maana. Afadhali uje msikitini utie nia itikafu kisha ulale, thawabu zikuingilie. Lakini wakati watu wakitoa darasa, jaribu tukaeni tusikie nini darasa, itakuwa bora zaidi kwa ule wakati wa nini wa darasa. Hata yule mwenye kutoa darasa pia hamtomtia uvivu, sababu atakuwa toa darasa atasema labda darasa langu limechokesha watu mapema hivi, ama nasoma nazungumza kwa lugha kileo nazungumza si ndio? Sio kwa nini na maana. Inshallah Mwenyezi Mungu ni ukumbusho tu nawakumbusha inshallah. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Al-Fatiha. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.